Kwa kufuatana na mila na desturi za Kimasai. Vijana hao wa kanisa la Pentekoste wao waliingizwa jandoni kwa kuzingatia mila na desturi za kabila zetu la Kimasai. Pia vijana hao hao waliwaingiza wadogo zao jandoni kwa kuzingatia mila na desturi za Kimasai. Baada ya shughuli hiyo, walianza kupingana na mila pamoja na kuwafundisha waumini wao na wakiungwa mkono na mwenyekiti wa kijiji chetu cha Lepurko. Vijana hao wamekuwa wakisumbua jamii kwa kutoshiriki jambo lolote ndani ya jamii. Na baada ya jamii kuona hivyo, wakawaadhibu kwa faini iliyopitishwa na viongozi wa mila kisheria. Walitozwa mbuzi mmoja mmoja kwa kila aliyekiuka kushiriki shughuli za mila. Baada ya vijana hao kutozwa faini mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 2025, wao walifika polisi kushtaki uongozi wa mila kwa kuwabambikiza kosa la wizi wa mifugo. Ndipo uongozi wa mila ukaripoti kituoni na kuomba dhamana kesi hiyo irudi nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani, mwenyekiti aliitisha kikao cha kijiji akiwaalika viongozi wa mila na uongozi wa kanisa la Pentekoste ili kusuluhisha jambo hilo. Uongozi wa mila ilikubali kulipa mbuzi kwa kila mmoja aliyedai kuibiwa, jambo ambalo vijana hao walikataa na bado hawakuwa tayari kujihusisha na kuibiwa na shughuli za mila na desturi za kabila letu, jambo ambalo lilisababisha vijana wa rika la Nyangulo kuchukua hatua ya kuadhibu tena kama ilivyokuwa na desturi yetu. Adhabu hiyo walipewa mnamo tarehe 4 Januari 2026, adhabu ya kuimbiwa na kuvalishwa mfuko wa sulfate. Wakati adhabu hiyo ikiendelea, baba mlezi wa rika la Nyangulo alipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji na kuja kuamuru zoezi hilo lisitishwe mara moja na vijana hao kufikishwa kwenye kikao kwa mazungumzo zaidi. Hivyo tunaomba viongozi mtazame jambo hili, kwani watu hawa hawakuja kwa lengo la kueneza Injili, bali ni kutuletea migogoro isiyoisha katika jamii yetu kwa kutoa mafundisho yanayokinzana na jamii yetu ya Kimasai, hasa baadhi ya waumini wa kanisa hilo kutokuwa na nidhamu, hasa watoto kutowaheshimu wazazi wao, wake kutoheshimu ndoa zao, baadhi ya wachungaji kuvunja ndoa za watu na vijana kutoshiriki ipasavyo na wengine, jambo ambalo sio sawa kwa jamii yetu.
Kwa majina naitwa Logolielo Ningo na ni Laigwanani, mlezi wa vijana ambaye ni Nyangulo kwa jina maarufu. Mpenda amani, mimi ni mpenda amani, mnyenyekevu, mlezi wa vijana hao. Nimetoka kwenye kundi la wazee kwenye kijiji chetu cha Lepurko kuwasimamia vijana hao. Hawa watu wa kanisa hawa hawahudhurii kwenye upigaji wa kura, lakini hii umati tunahudhuria wote, hakuna mtu kubaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamheshimu sana, tunamheshimu rais yetu, tunamheshimu mkuu wa wilaya, tunaheshimu wote, hata ngazi ya kata tunawaheshimu. Lakini tunashangaa leo tunakamatwa kila kucha. Sijui tumekosea nini, tumekosea nini mpaka tunakamatwa namna hiyo? Kwa hiyo sisi mila yetu hatuwezi kuiachia, ila kama sisi tumewavamia watu vibaya au tunawapigia watu vitu vingine, tuulizwe. Sisi Malaigwana ni wasuluhishi na ni watu wa kutokomeza vibaya.